Na mimi jina langu ni Mzee Othmani Hamadi Othmani, mzaliwa wa Micheweni, mkazi wa Konde ya Micheweni hapa. Kwa hivi niko hapa kwa muda wa miaka chini miaka 80 zaidi umri wangu. Kwa hivi haya mambo ya kisiasa yote nayaelewa kuanzia moja mpaka mwishoni tunapofikiria hapa leo. Kwa hivyo mimi si mchovu wa vyama kujua mambo ya siasa yalipoanza tangia 1964 kuanza mapinduzi ya Zanzibar na kupata serikali ya mapinduzi ya Zanzibar akiwa ni rais wetu wa kwanza Mheshimiwa Amani Abeid Karume marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Suala hili ambalo kwamba lilitufikia hapa, kwanza mimi nilikuwa ni mwanakafu mpevu, sintoa ficha. Ilikuwa hisikia CCM hijiba hivi kama panapokuwa punda. Nasikia hisikia mtu ataja CCM hijiziba hivi kama panapokuwa punda, maana punda ni kuvundwa ma kushinda mwanadamu. Lakini sasa hivi tukaishi mule zamani, tukaishi mule, lakini sasa hivi leo nazi kavu imeanguka, kokochi iko wapi? Kwa ilivyo sasa hivi tunapigana juhudi miaka na miaka, miaka na miaka, takia viongozi wetu wakali vitoto na mpaka mfika mbele ya haki. Yaani Mheshimiwa Maalim Seif, Mwenyezi Mungu ampe maisha mema akhera aliko, amrehemu Mwenyezi Mungu, pamoja na mbunge wetu marehemu Hatibu Said Haji. Hawa ni watu walikuwa ni ngangali, lakini watu walisema hivi, mpini hauwi shoka. Msikia? Lakini tu tukaona ile maendeleo yanavyokwenda kwamba tutapata maendeleo, lakini yale ilikuwa maendeleo ya binafsi ya mtu na wanawe.
CCM oye! Wanawe oye!
Sasa tukaangalia, nikakaa nikachekecha, jamaa Athumani nipite wapi? Athumani nipite wapi? Kwa hivyo nikaangalia mara kuna kiboribo. Nafikiri siku moja ulitamka kama ni kiboribo tutakitolea chumvi. Mama hukutamka we?
Twakila na chumvi.
Ulitamka siku hiyo. Nikasema hakika kwamba kitatuliwa chumvi kweli. Sasa mimi nisema kiboribo hatukioni wala kitifili hatukioni. Tunaona sasa hivi hatuna budi, eh? Mtaimbo hauliwi ni mchwa, mtaimbo unaliwa ni mchanga. Kwa kweli nikavutia nafsi yangu kwa kuona yale masumbuko na masurubuko na matatizo na mashaka na ziki na shida. Leo tu twaajiriwa kwamba kuna hiki kuna hiki, lakini wapata nusu, wengine wankaa humo vitini. Athumani kambana, je, mfanyeje? Mie sina mdomo wa kulilia, lakini kwa hivi tu binafsi yangu nikachekecha, nikaona hii ni njia sio. Na Mwenyezi Mungu atuambia kwamba siratu mustaqima, fuata njia yenye kunyoka. Kwa hivyo tukaona njia kunyoka hakuna shaka isipokuwa ni hii, kwa sababu akushindaye usishindane naye, akushindaye baharini na juu huwezi. Leo utashindana mpaka lini? Kwa hali hii mimi nafsi yangu pamoja na familia yangu tukaamua tugeuke mkizi, tuache nyavu, tuingie dauni kwa hiari zetu. Nasikia mkizi mnaujua?
Samaki.
Yule hutandwa nyavu, lakini mimi masaka sendi na wale watakiwa onge dauni, lakini ataruka tu atajitia yeye ili kwa kunusuru maisha, kumbe vile ndalio. Sasa niliingia huku kwa nafsi yangu na angalia kwamba hiki ndicho chama ambacho kwamba hakuna chama ambacho kuwa kitakuwa na maslahi aina yoyote. Leo tulikaa miaka na miaka sisi wazee wa Mungu hatupati hata pesa ya halifumu dukani. Wajua kitu kidondo zamani kwa halifumu, umekumbuka? Wewe hukumbuki kweli. Sasa hivi sasa tuko nyumbani kwa shukuru, tuhudumiwa hospitali madawa, tuhudumiwa kwa kila kitu. Kwa hivyo ndio tukaamua tutoke huku twende huku, kwa sababu mtu haoni na babaye.
Mwinyi oye!
Asante sana. Kwa hivyo sitaweza kuendelea, langu ombi ni hilo tu. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri kwa sote. Kidumu.
CCM oye! Kwa jina naitwa Hamisi Haji Sharifu, ni mkazi wa Konde, ni raia wa wilaya Micheweni. Mimi nimeingia kwenye chama chetu cha Mapinduzi, sikushawishiwa ni mtu. Nilitoka chama cha ACT Wazalendo kwa sababu zilizopo. ACT Wazalendo siku zote wanatudanganya, wanakuwa na wabunge, maendeleo hawatuletei. Lakini mwaka huu tumepata tu mwakilishi mmoja, tumeona maendeleo anayotuletea, ndio maana tukashawishika tukaingia katika chama cha CCM.
Mwakilishi oye!
Na tumepata rais ambaye ametuletea maendeleo. Mimi nishamaliza shule, lakini ndugu zangu wako wanasoma shule mahospitali hapo, ndio maana nikashawishika mimi mwenyewe, sikushawishiwa ni mtu, nikaingia katika chama cha CCM na saa hizi nipo katika chama cha CCM. Nitakitetea chama cha CCM kwa nguvu zangu zote na nitakilinda. Mimi yangu ni hayo.
CCM oye!
Zamani ulikuwa ukiingia CCM ukifika nyumbani hakukaliki.
Mimi jina langu ni Salum Omar Haji, narudia tena vile ile maarufu ni Masunga.
Nataka kufuta maana
Kwa hiyo
mdudu ekuwa mdudu na kutoa
niliamua kujiunga na CCM ambao kuwa sikushawishiwa wala sikulazimishwa ni mtu, kulingana kutokea kwenye chama cha Kafu nkenda zangu mpaka kwenye Wazalendo. Kwa hiyo sikushawishiwa wala sikulazimishwa ni mtu kwa ahadi zile ambazo kuwa hazitekelezwi, si za ukweli. Kesho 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 tunchokana nayo.
ukweli oye!
Kwa hiyo nilitoa maamuzi yangu mimi binafsi kuchoka na mambo ambayo kuwa si ya kiukweli. Kwa hiyo mheshimiwa, niliamua kujiunga CCM. Kwa hiyo twawaomba tu waheshimiwa, mtupokee wageni wenu.
Tawapokea kwa mikono miwili.
Kwa hiyo kidumu Chama cha Mapinduzi.
Dumu chama tawala
Hapana ahidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kesho.
Mama.
Vipi?
Baba wa kambo naye ni baba, anapontaka nani?
Aha.
Mama.
Mama.
Kama baba wa kambo hantaki mama, utateseka ndani ya nyumba, au sivyo? Na sisi tunateseka sana ndani ya nyumba kwa baba yetu akutuzaa. Nani tusimtaje kwa jina, tumhifadhi. Sasa lakini baba anapoolewa ni mama mwingine, ni mume mwingine, huyu tumteni wa kambo.
Lakini
Msikia? Alhamdulillah, hatutesi, hatuteseki, hatudhaliliki. Sijelapo mchele basi waitwaje mchele wenu mnaongea?
Asmati.
Huu unaongea juzi.
Mbeya hiyo au Kapunga?
Mbeya. Naona.
Konde ya
Twende tuna.
Amicheni.
Konde ya Micheweni. Nilikuwa kwenye TC, nimerudi kwenye CCM, sishauriwa wala sijashawishiwa ni mtu. Niliamua tu kutaka kwa sababu wazazi wangu ilikuwa hawana pa kukaa. Sasa hivi alhamdulillahi wamepata pa kukaa. Ilikuwa mzazi wangu hali kunye ilikuwa kwenye maskini, sasa hivi ameandikwa kaya maskini, ndo nami nikashaurika nije kwenye wenzangu niungani nao, ndo jambo lilo nini.
Lokushawishi.
Nikaanza kuja hapa nikafuata na wenzangu. Sasa hivi kikao kikitokea napigiwa simu, nikaamua kujiteua mwenyewe niwe katibu.
Changanya.
Sijateuliwa na kuji wapa wenzangu darsa ili tuje kwenye wenzangu, kwa sababu mbunge tangu siku tulomchagua hajawahi kutusaidia.
Asante. Haya, asante.
Sasa mie.
Hapana ahidi mbele ya chama Magari mazuri wanayotembelea, kama si CCM wangeyapata wapi? Ahidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Hapana.
Sema hivi, namalizia kwa kauli yangu hii. Mmoja aliyetoka akaingia ACT tutaingiza 200 kila baada ya mwezi mmoja. CCM oye! Kwa hiyo walitudipo twapiga. Oh, hamtaki tupige? Kwa hiyo walidipo tutapiga. Sasa naomba niwaambie kuhusu ama swala mengine mawili yatakajibiwa.